Dozen Selection.
Leo producer Genius Jini ameweza kuweka wazi kuhusiana na yeye ukaribu wake na Janjaro. And of course, najua tunashuhudia ukaribu mkubwa sana kati ya washikaji kwa muda mrefu sana. Lakini leo Genius ametuweka wazi kuwa kwa muda mrefu sana amekuwa na ushikaji wa Janjaro kufikia kwamba amekuwa akimwandikia ngoma lakini pia na kuproduce kazi. Toka mwaka 2017 kwenye ngoma ya Imani alianza hapo kuanza kufanya kazi za Janjaro kwa kumwandikia na kuproduce. Huu ni mchongo ambao watu wengi walikuwa hawafahamu, na leo and I hope unajua umeweza kuenjoy vizuri kabisa na umeweza kufahamu vizuri kabisa kuwa Genius Jini ndiyo mtu ambaye anachora ngoma nyingi sana za Janjaro toka 2017 na kuproduce kazi zote ambazo ni za Janja. Time hii kwenye Get to Know Dozen Selection anazungumzia mchongo.
Yeah, naitwa Genius Jini X66 ama Jimmy X66 Badman. I say ndio mimi huyo mjengoni. Wajua, mimi ndo mtu anayekuwaga na creativity always. Mimi ndo mwandishi pekee ambaye namwandikiaga Janja, watu kama wajui. Ni kuanzia Imani, ile nyimbo ambayo anatembea amevaa migomba, yupo uchi, ile nguo ile amevaa majani ile, amevaa kama Bushman. Ile nyimbo niliandika mimi, niliproduce mimi. Kutokea hapo sasa mpaka sasa kazi zote huwa naandika mimi, natengeneza. Kwa hiyo wewe piga tu hesabu kutokea pale mpaka kutokea 2017 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sio albamu iliyotoka ile, ni mimi nimetengeneza yote, yani A to Z, kuanzia kuandika, kuproduce, kumix, kufinalize, kila kitu.